Kwanza wa Petro, kama ni Biblia ni ukurasa wa 243, lakini huwa zinapishana mara nyingine. Lakini ni waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3. Bwana asifiwe. Naomba unisikilize kwa makini. Biblia inasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi, mwenendo wenu safi na hofu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu, kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamuita Bwana. Sasa nimesoma taratibu ili unielewe, narudia tena ili tuende kidogo kidogo uweze kunielewa. Anasema waraka huo wa kwanza sura ya 3, anasema mstari wa kwanza, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamuita Bwana. Patie Bwana makofi ya shangwe.